Kuna kitu ambacho kilitokea ndani ya kikosi cha Young Africans na ni swala la kuondolewa kwa Pedro Gonçalves. Swali langu ambalo nimejiuliza sana ni kwamba Young Africans walikurupuka kuachana na Pedro Gonçalves au kulikuwa kuna vitu vingine ambavyo mimi na wewe hatuvijui ambavyo viliwafanya mashabiki wa Young, I mean viongozi wa Young Africans kusema you know what, inatosha kwa sasa, Pedro ana kila sababu ya kuondoka ndani ya kikosi cha Young Africans, kwa sababu kwa mafikirio yangu na kwa mawazo yangu nadhani numbers zilikuwa upande wake, na nimejaribu kutengeneza makala muhimu sana ambayo natamani mimi na wewe tukaende kuisikiliza. End of the day itaenda kutupa majibu sahihi kati ya Pedro na Moalin, ni nani ambaye anaipeleka Young Africans kubaya zaidi, kwa sababu chini ya Moalin Young Africans wameshapoteza makombe takriban mawili, kwa maana kombe la Muungano, lakini pia Young Africans wamepoteza pia kwenye kombe la FA. So ni maswali ambayo ni hatari ambayo tunatamani kuyazungumza, lakini pia utasikia kwenye makala yangu ambayo nimekuandalia. Nahitaji jambo moja tu kutoka kwako, nahitaji usubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata hizi taarifa na makala mbalimbali ambazo nitakuwa naziandaa mahususi kwa ajili yako. Please and please tukaisikilize hiyo makala na hope kwamba utaenjoy, utapata kitu kingine kipya kipya. Usisahau kuambia wenzako kwamba hapa hatuzungumzii tu mchezo ulivyokuwa, ila hapa tunakupa ladha ya mchezo wenyewe. Tunacheza na maneno kama Pele ili mradi tu wewe uweze kupata flavor ya kipekee. So tukasikilize hiyo makala, lakini usisahau na kukumbusha tena kusubscribe, lakini pia usisahau kuniambia unaitwa nani na unafuatilia content hii ukitokea wapi hapo chini kwenye comment, na utakuwa umefanya jambo la maana sana. Asante. Karibu sana. Sasa tukasikilize hiyo makala yenyewe. Ni ngumu kuwahudumia binadamu ambao muda mwingine hata wao wenyewe hawajua wanahitaji nini. Kile kilichoko kizuri wanaweza kukiona kibaya na usiwaambie chochote. Kile kilichoko kibaya kinaweza kikaonekana vizuri, itategemea wamesikia nini kutokea wapi. Lakini ni ngumu zaidi kuwahudumia wapenda soka hapa nchini Tanzania. Chini ya jua lililojaa wachambuzi wa kila aina, wanaweza kubadilisha mchezaji mbaya kuonekana mzuri na mchezaji mzuri kuonekana mbaya. Zimeandikwa makala kuhusu baadhi ya wachezaji na ubora wake, lakini uwanjani makala haziendani na uwezo wake. Zimeandikwa makala juu ya ubaya wa wachezaji na ubaya wao, ila uwanjani wameonyesha ubora wao. Zimeandikwa habari nyingi kuhusu uwezo wa makocha ambao uwanjani uwezo huo umepotea. Zipo habari kuhusu makocha wabaya kwenye maandishi, ila kwenye makaratasi ni wazuri. Huyu hapa ni Pedro Gonçalves ambaye anabaki kama andalio la somo kwenye hiki ninachokizungumza. Swali linahitaji uandike insha isiyozidi maneno 1000 ukituelezea, je, ilikuwa sahihi Young Africans kuachana Pedro Gonçalves au waliingia kwenye mtego wa wabaya wao? Pedro alikuta Yanga ikiwa nafasi ya pili, huku kukiwa na tofauti ya alama 2 dhidi ya timu iliyokuwa inaongoza ligi. Aliondolewa Yanga akiacha ikiwa kileleni, huku ikiwa na tofauti wa alama 5 mbele ya mpinzani wao wa karibu Simba Sports Club. Hivi sasa ninavyozungumza nanyi, gap kati ya Yanga na Simba ni alama 2 pekee. Halahala chonde chonde, Young Africans akidondosha mchezo Simba bingwa. Chini ya uongozi wake kwenye ligi kuu katika michezo 21, safu yake ya ulinzi ilikuwa imara sana. Yanga iliruhusu kufungwa magoli 5 peke yake. Baada ya kuondoka, Young Africans wamecheza michezo takriban 6 pekee, huku wakiwa wamefungwa mabao 4 tayari. Yanga walicheza dhidi ya Coastal Union wakishinda 3-0. Yanga wakafungwa na kikosi cha Dodoma Jiji bao 3-2, ukiwa ni mchezo wa kwanza Young Africans kufungwa kwenye ligi kuu Tanzania bara. Yanga dhidi ya Singida walishinda 3-0. Yanga mbele ya KMC walishinda 3-1 wakifungwa bao lingine. Yanga dhidi ya Mashujaa walishinda 2-0 na Yanga mbele ya kikosi cha Fountain Gate walishinda 2-0. Yaani kusema kwenye michezo 6 tu Young Africans waliruhusu kufungwa magoli 4. Huku chini ya Pedro Yanga walicheza michezo 21 wakiruhusu magoli 5 peke yake. Chini ya Moalin, Young Africans wamepoteza michezo miwili ya muhimu sana ambayo inaweza ikaweka furaha yao rehani. Kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, Young Africans walifungwa bao 3-2 na kufanya gap kuwa alama 2 kati ya Yanga pamoja na Simba. Jana wamefungwa na Azam FC ambapo wamedondosha rasmi kombe la CRDB ambapo msimu uliopita walilishinda wao. Kama hiyo haitoshi, Pedro aliondoka akiwa na unbeaten ya michezo 19 kati ya michezo 21 aliyosimama.
Aliondoka akiwa amewapa Young Africans taji la Mapinduzi huko Zanzibar mapema. Alisimamia michezo 21 akikusanya alama 51, akifunga mabao 47 na kuruhusu mabao 5 peke yake. Je, ilikuwa ni sahihi Young Africans kuachana na Pedro Gonçalves au upepo uliwabadilishia Young Africans msimamo, wakajikuta wanahitaji kuwaridhisha binadamu wasiojua wanahitaji nini? Rasmi wana kazi ya kuelezea ni kwa namna gani msimu utamalizika bila kombe kama mambo yataenda ndivyo sivyo na kupoteza mchezo mbele ya Azam FC. Washinde kombe wapate afadhali, wapoteze kombe watafute cha kuweka mezani. Mimi simhukumu mtu yeyote, nimejaribu tu kuzungumza kwa muktadha wa namba ambazo mara zote hazidanganyi.